Kwa majina naitwa Justine Chukwanine alias Lindor. Njo zote zile.
Justine, leo tuko Delia Ndaro na kulikuwa concert kabambe ya jazz. Inakuwa jazz au jazz?
Jazz.
Différence gani iko entre jazz na jazz?
Mi sijui. Na tu jazz en fait.
Jazz.
Eh.
Okay, shiba mpya wenye tuyajuaka jazz ndo nini? Parce hapa tunazoea mapiano, marumba, manini. Jazz ndo nini en fait?
Jazz ni muziki yenye kila mtu anawezaka expliquer ou bien maanisha maana mu sens yake, ila mie bon batufundishaka mu français, je ne sais pas si je peux le dire, le jazz, c'est une expression de l'âme, mais pour moi le jazz, la façon dont je la définis, c'est l'expression des bon, c'est mon attitude en fait, c'est ma bonne humeur ou bien ma mauvaise humeur, c'est un peu ça.
Est-ce que par rapport à la population ya Bukavu, uliona kibiko adapté kwa hii style vraiment que ulikuwa unawazia?
En tout cas, nilifurahia namna gani public iliweza apprécier gisi bali batu walikuwa na prester, hatukuwa na jichunga. Kwa hiyo en tout cas tulipenda, walikuwa shosho, atuye kama ni effet ya Saint Valentin ou bien ya musique jazz.
Na est-ce que kuko liaison entre amour na jazz? Eh, hapana jazz. Je sema jazz. Entre musique jazz na amour. Sasa siko slow tunaonaka kuko quand même quelque chose yenye iko na liaison.
Ndio, kuko ka liaison parce que mie hapa sai nikasema ni compose musique ndeza twala ma structure za jazz, mais ma parole ni za mapenzi, donc kuko ka liaison.
Est-ce que pour les gens banakwaka banafanya musique engagée, donc révolution. Est-ce que kuko benye unajua benye wanafanyaka jazz, benye wanafanyaka révolution?
En tout cas mwe vile ya Bukavu sijue, sijue.
Mulifanya formation hapa Kundaro ilikuwa ya combien de jours na nini njo waliwapa apprendre ndani?
Tulifaa formation ya 5 mois. Kila mtu alikuwa na balikuwa namfundisha selon instrument yenye anapigaka. Kwa mfano mie mi naimbaka, batu bamingi bana ignore que la voix, c'est aussi un instrument. Alors batufundisha vya mingi bukumie, ndasema comment chanter, ma aigu, manini, ma vibrato, bile byote meku pengine batupatia ma structure, batufundisha vya mingi sana, c'était bon.
Une question de curiosité. Leo ni siku ya Saint Valentin. Est-ce que Valentin alikuwa mpublic?
Ndio alikuwa.
Alikuwa.
Ndio alikuwa.
Un message kwake kwa siku ya leo.
Anaya tu que mimi nampenda sana.
Kweli.
Akitaka nivuruga tutapiga.
Ya kwa mwisho kwa public inaelekea kwa compagnie kwa siku ya leo unaweza iacha mon message na message pia kwa Delia Ndaro.
Ku public tunasema aksanti, tunafurahi sana kuona mulitu répondre parce que bamingi balikuwa tuliza bien ni ngapi, tukabambia tu non, c'est par invitation, mais bali répondre quand même, balikuya, tunashukuru. Na ku centre nao tunasema aksanti kwa sababu bila boye atunge prester leo. En tout cas balituongezea quelque chose mu art yetu, ndio.
Unasema jina nani tena?
Jina ni Justine Chikwanine alias Lindor.
Nashukuru sana na kwa niaba ya Radio Sven niseme asante sana.
Asante sana.